Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV na hii ni INSTA-PROFILE. Tuweze kufahamu maisha mbalimbali ya wasanii pamoja na harakati zao wakipambania ugali na kufikia pale walipo. Mitandao ya kijamii inamfahamu kama Hamisa Mobetto ambaye amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1994 huko jijini Mwanza na kusoma shule ya msingi Mabatini, kisha kuendelea na elimu yake ya sekondari ijulikanayo kama Kayumba Sekondari. Kabla hajaweza kuvamia jukwaa la umaarufu, Hamisa Mobetto ameweza kufanya mambo tofauti tofauti ili kutimiza ndoto zake, na katika jitihada hizo zikaweza kumzoelea umaarufu mkubwa pale alipoanza kufanya masuala ya modeling, yaani kujihusisha na masuala ya mamodo mwaka 2010, na baada ya kushinda shindano la Miss XXL ambalo liliandaliwa na kamati ya Radio Clouds na kusimamia shindano zima, kitu ambacho kilianza kubadilisha historia ya Hamisa Mobetto. Licha ya kwamba hapo nyuma alikuwa akifanya masuala ya umodo akiwa jijini Mwanza kabla hata ya kujulikana katika mitandao ya kijamii. Pia historia inatuambia miaka ya hapo nyuma aliweza kushiriki shindano la Miss University Africa na kuingia katika top 10 huku akiwa na wenzake 9, ila kwa mwaka 2010 baada ya kushinda Miss XXL alivuta muda kidogo na kushiriki shindano la Miss Indian Ocean, tukio ambalo lilikuwa ni kubwa kwake na kubahatika kushika namba 2, kitu ambacho kilizidi kumpa umaarufu katika jukwaa la mamodo. Licha ya kufikia hapo, bado hatua zake za kuendelea kulipambania kombe lake ziliendelea. Pia kwa mwaka huo huo akasikia kwamba kuna shindano la umisi Kinondoni. Bahati nzuri hakupuuzia, kumbe goli lake ndipo lililokuwepo la kutokea. Akaenda kushiriki na kubahatika kupata nafasi ya kushiriki katika shindano kubwa la Umisi Tanzania kwa mwaka huo, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupita, ila umaarufu ukazidi kuonekana juu yake. Baada ya hapo alipata mashavu na kuanza kuingia katika tasnia ya filamu na kuwa video vixen, huku akiendelea na kupambania goli lake. Bahati nzuri mlango ukaanza kuwa mpana kuifanikisha safari yake, akashiriki katika video maarufu ya Diamond pamoja na Rayvanny iitwayo Salome akiwa kama video vixen na kujizoelea umaarufu mkubwa zaidi, kitu ambacho kilimpa fursa nyingi zaidi. Baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, ni kwamba ikaja kufahamika ya kwamba Diamond pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa na mahusiano ya chini chini, kitu ambacho kilikuja kujidhihirisha wazi mwaka 2015 pale ambapo Hamisa Mobetto alipofanikiwa kupata mtoto pamoja na Diamond Platnumz aitwaye D Dylan na kuwa mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto, huku mtoto wa kwanza akijulikana kama Fantasy Majizo ambaye amezaa na CEO wa EFM pamoja na ETV akijulikana kama Majizo, ambaye kwa sasa yuko katika mahusiano na msanii wa filamu aitwaye Elizabeth Michael Lulu. Hivyo Hamisa Mobetto kwa sasa ana watoto wawili. Lakini baada ya mapambano ya muda mrefu huku akitafuta goli lake na kupitia katika mahusiano, akajiingiza katika masuala ya designing na kutengeneza mitindo mbalimbali ambayo aliipa jina la Hamisa Mobetto Styles, kumradhi, aliipa jina la Mobetto Styles na kuamua kuidhinisha kama kazi rasmi kwa kufungua kampuni na kuwa kama CEO wa Mobetto Styles, huku akitangaza mitindo hiyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kudesign nguo tofauti tofauti ambazo zinauzwa katika kampuni hiyo. Pia umaarufu wa Hamisa Mobetto umezidi kuongezeka zaidi, hasa pale alipoanza kufanya kazi na msanii aitwaye Alikiba, nyimbo iliyokwenda kwa jina la Dodo, huku mwaka mmoja nyuma akiingia katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya kwa kutoa nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha katika mziki wa Bongo Flava ijulikanayo kama Madam Hero, na baada ya hapo akatoa nyimbo nyingine kadhaa kama solo artist na kuanza kushiriki katika nyimbo na wasanii wengine tofauti tofauti akiwemo Christian Bella, wimbo uliojulikana kama Bosi ambao ulifanya vizuri sana, lakini pia na wimbo ambao amefanya na Whozu uitwao Sensema, huku wimbo mwingine ukijulikana kama Jinja Mi aliyofanya na msanii maarufu aitwaye Singa.
Kitu ambacho kikazidi kumuinua katika umaarufu Hamisa Mobetto na kuzidi kujulikana zaidi. Licha ya mambo yote hayo anayoyafanya, bado anafahamika kama mfanyabiashara, modo, mwigizaji, mwimbaji pamoja na video vixen. Hakika kujituma katika kupambania unachokiamini basi utafanikiwa zaidi, kwani hii imejidhihirisha wazi kwa Hamisa Mobetto, kwani kwa miaka michache iliyopita alifanikiwa kujenga nyumba ambayo anaishi yeye pamoja na watoto wake na mama yake mzazi. Pia anamiliki gari ya thamani sana iitwayo Range Rover Discovery, vito vya thamani, nguo pamoja na viatu vya gharama sana, na ameshakuwa balozi wa nywele mbalimbali mfano kama makampuni ya Prima. Pia ni balozi wa kutangaza bidhaa tofauti tofauti kama mafuta ya kujipakaa, pedi, sabuni, Pampers pamoja na bidhaa tofauti tofauti za nguo, kitu ambacho kinamfanya kutengeneza mamilioni ya fedha, huku utajiri wake ukikadiriwa kuwa ni milioni 670 za Kitanzania, jambo ambalo linamfanya mpaka leo hii aendelee kuonekana yuko vizuri. Hivyo amini katika kile ambacho unakiamini na jitume na kupambana, utafanikiwa zaidi. Asante sana. Hii ni DMENDTV na hii ilikuwa ni Insta profile ya msanii maarufu ajulikanaye kama Hamisa Mobetto. Jambo kubwa na moja ambalo tunakukumbusha ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, kumbuka kubinya alama ya subscribe button ili uwe unapata taarifa zote za kuwahusu watu maarufu mbalimbali. Asante sana na nikutakie kila laheri.